Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Leo imekuwa ni siku njema sana na sasa hivi ni alfajiri ya saa 10:30 kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumewasili hapa kama ambavyo tuliwaaga mahujaji wetu wa WAWATA Taifa pale Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Leo tumekuja kuwapokea hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutokea Israel. Hija wamefika hapa, wana yapi ya kusema? Mimi nami ni msikilizaji kama wewe kupata kusikiliza mazuri. Karibu sana, hii ni Jugo Media, Injili kiganjani mwako.
Basi wapendwa watazamaji na wapendwa mahujaji, leo tumefika hapa Dar es Salaam, kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukiwa na kundi la kina mama 48, mapadri wako watatu na kuna kina baba wawili. Tuliondoka hapa nchini Tanzania tarehe 24 mwezi wa 5 kwenda nchi takatifu, na tulianzia nchi ya Misri, na hasa tulitamani kuona kanisa la familia takatifu, mahali ambapo Yusufu na Mama Maria walimkimbiza mtoto Yesu kwa usalama, wakikimbia mauaji ya Herode Mkuu. Na basi tulifanikiwa kuona siku hiyo tarehe 24 kanisa hilo. Baadaye jioni yake tukaenda kutembelea mapiramid, maajabu saba ya dunia ambayo miaka 2600 kabla Kristo hajazaliwa waliyatengeneza hayo mapiramid. Kwa kweli ni iconic figures ambazo za kidunia, sio tu za Misri, za dunia, na ndio maana ndio urithi wa dunia yetu. Kesho yake tuliamka asubuhi tukaenda kutembelea maeneo machache, hasa makaratasi ya zamani ya kale yalikuwa yanaitwa papyrus, ambayo yanatengenezwa kutokana na matete yanayotoka katika mto Nile. Kwa kweli ni karatasi za mwanzo kabisa duniani, na hata zimehifadhi hata maandishi ya zamani ya kale sana. Na baada ya kuona hapo na kuona sehemu nyingine, tukaanza safari ndefu ya kilomita karibu 900 kwenda mlima Sinai. Na huko kwa kweli kwa ndio sehemu yetu ya kwanza muhimu. Tulifika kunako muda wa jioni, baada ya chakula na kujiandaa, mahujaji karibu 48 walipanda kwenda mlima Sinai, mlima wa Mungu, mlima wa Musa, mlima wa amri 10 za Mungu. Ni mlima mrefu mita 2285. Kwa kweli ilikuwa ni kama kuingia Golgotha. Walichoka sana mahujaji, walichoka sana. Na wakati tunashuka, bahati mbaya mama mmoja alidondoka, mhujaji mmoja, na alivunjika mguu, lakini Mungu mwema tulihangaika naye kwa kumvuka naye mpaka Israeli, akafanyia operation pale Jerusalem na akarudi salama wiki moja iliyopita. Na basi siku hiyo baada ya kumaliza hayo tulienda kutembelea monastery ya St. Catherine iliyojengwa karne ya 4 na Mama Helena, mama wa Mfalme Constantine, na ni monastery ambayo imejengwa mahali ambapo Musa aliona kile kijiti kinaungua bila kuzima. Basi baada ya kuona na kusali na kupata neno la Mungu, mchana wake tulisafiri kwenda hadi Taba. Taba iko kwenye peninsula ya Misri ambayo iko upande wa pili wa Gulf ya Akaba, kwa sababu huko Red Sea ni upande mwingine. Ukiangalia bahari imegawanyika sehemu mbili. Sasa the other side inaitwa Gulf ya Akaba. Tulilala katika hoteli ya Taba, ni hoteli ya kifahari, ni kubwa sana, kupumzika baada ya maumivu ya kupanda mlima Sinai. Na baadaye asubuhi sana alfajiri, kati ya saa 2 saa 3 tulivuka mpaka sasa wa Misri kwenda nchi ya Israeli katika bandari ya Eilat, bandari ambayo iko kusini mwa nchi ya Israeli. Tulisafiri kutwa nzima, hatukusimama mahali kwa sababu ni umbali wa kilomita kama 400 500, umbali wa masaa kama 4. Jioni tulifika Bethlehem na kupata mapumziko. Basi kesho yake tukaanza mzunguko wa siku 3 kule kusini mwa Israeli, kutembelea Jerusalem, kutembelea Betania, kutembelea kaburi la Lazaro na mambo mengine yote, na hasa Jericho, mji wa zamani wa kale sana, miaka 1300 kabla ya kuzaliwa Kristo. Na hapo ndipo Elisha aliponya maji. Hapo vile vile Yesu alijaribiwa katika zile siku 40. Hapo Bartimayo naye aliponywa. Lakini hapo cha muhimu tuliona mkuyu ambaye Zakayo aliupanda alipotaka kumuona Yesu. Baada ya siku 3 kuzunguka huku kusini, ndio tukahamia sasa kaskazini.
Tulifanya safari mpaka magharibi ya Israeli, Kaisaria Maritime, mji wa Herode Mkuu. Herode Mkuu alipopewa kazi na Kaisari, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kujenga bandari ya Kaisaria Maritime, na alijenga kwa ustadi wa hali ya juu, kuchimba na kutengeneza artificial harbor, yani bandari sio iliyotokana na hali mazingira ya maji yaliyokuwa na kina, bali alijenga kwa mawe na ikawa ni kati ya bandari nzuri sana katika bahari ya Mediterranean kwa upande huu wa Asiria, Babiloni ambapo tawala Kirumi ilikuwa na tawala. Tuliangalia historia, lakini baadaye tukaenda sasa Nazareth ambapo tulikaa kwa siku tatu, na kutoka Nazareth tukaona mahali ambapo mtoto Yesu alizaliwa, familia takatifu likaa wapi. Lakini baadaye siku iliyofuata tukaenda katika ziara ya ziwa Galilaya, ziwa ambalo lina majina matatu, Galilaya au Tiberia au Keneset. Sasa Keneset ni kifaa ambacho Daudi alikuwa anatumia wakati anaimba Zaburi, alikuwa anatumia hicho kifaa. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa vile vile ziwa la Keneset. Na hapo tukaona maeneo ya Capernaum, tukaona mlima wa heri zile nane, tukaona sinagogi la zamani la kale, tukaona eneo la Magdala ambapo Maria Magdalena alitoka, lakini vile vile tulienda Yednit. Yednit mahali ambapo ni sehemu ya ubatizo wa Yesu. Na basi hizo siku tatu kwa tunazunguka kuna kule. Baada ya kumaliza siku tatu ndio tukaondoka nchi ya Israeli na kwenda nchi ya Jordan. Tulivuka asubuhi. Baada ya kuvuka tulikuwa na safari ya kama masaa mawili hadi mlima Nebo. Mlima Nebo unaotajwa katika kitabu cha Joshua, mahali ambapo Musa aliposimama aliona bonde la mto Jordan, na Joshua aliwavusha sasa wana wa Israeli kwenda nchi ya Jordan. Kwa hiyo tulivyomaliza Nebo tulienda kulala makao makuu ya nchi ya Jordan kule Amman, na kesho yake tukaenda Petra, kilomita kama 250, mahali ambapo pana mji wa kale karibu miaka 400 kabla ya Kristo. Mji huo ulijengwa na wale Nabateans. Ni mji ambao umekerezwa, umechongwa katika miamba ambao wametengeneza mahekalu, wametengeneza nyumba, na ni mji ambao ulikuwa unatawaliwa na mataifa mbalimbali ya wakati ule, hata Warumi walitawala na Nabateans ndio waanzilishi. Lakini la pekee ni kwamba hapo ni maajabu saba ya dunia. Tunapoongea maajabu saba ya dunia ni kwamba dunia nzima inapaangalia pale, kama pyramids zinaangaliwa na dunia nzima, UNESCO na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tuliona kabisa kwa uhakika ni maajabu saba ya dunia, ni pahali pazuri sana. Jioni yake basi tukarudi Amman tukalala. Jana tulipoamka asubuhi, baada ya kupaki mizigo mchana tulienda kutembelea makumbusho ya historia ndefu ya nchi ya Jordan toka enzi hizo miaka 1300 iliyopita, kabla hata ya Abraham, mji wa Jordan ulianza kutengenezwa. Lakini zilipokuja falme nyingine, walipokuja Wagiriki, walipokuja Warumi na baadaye walipokuja Ottoman Empire na empire zingine, mpaka leo mji ule umeendelea kujengwa vizuri. Tunamshukuru Mungu, ziara imeenda vizuri kama unavyoona kina mama hawa WAWATA. Hakuna aliyepata shida ya pekee. Wamechota baraka ya kutosha, wamechota nguvu, wamekuwa na mshikamano na umoja, na tunamshukuru Mungu wote tumerudi salama. Ni wenzetu wawili ambao watarudi jioni ya leo wakitokea Istanbul. Cha pekee katika msafara huo tulikuwa na Mama Evelyn Mtenga ambaye ni mwenyekiti wa WAWATA kina mama katika bara la Afrika. Tulikuwa na Father Florence Lutaiwa ambaye ni katibu mtendaji wa idara ya kichungaji Baraza la Maaskofu Tanzania. Wao watakuja kwa sababu walikuwa na booking ya kupitia Istanbul. Basi tunawashukuru kwa kutupokea. Niwashukuru sana wenyeji walikuwa wanatuombea wa Tanzania. Niwashukuru hata Jugo Media umekuwa mnahabarisha, hata tukiwa kule mlikuwa mnaendelea kutuhabarisha wote wa Tanzania. Tuombe kama rai ya mama hawa, mwakani wanataka na Jugo Media vile vile twende mfanye coverage ya kutosha. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Sisi tunawapongeza wote ambao mmefika huko katika hija na sehemu mbalimbali ambazo mmetembea, lakini mambo mawili ambayo pengine tungetamani kuyafahamu, afu baada ya hapa kila mmoja akapumzike. Baba, mimi natamani sana watazamaji wafahamu wale wakina mama ambao walifika katika kilele cha mlima Sinai.
Karibu. Mama Esther alifika, mama yake alifika, wote mama wote.
Maana umetuambia ni kilomita 2000. Wasogea hapa mbele tuwaone. Kilomita 2000 na Mita 2000. Haya, tuwaone wale waliofika hizo. Sogeni tu kwa hapa mbele. Wote picha yenu ninayo. Ho, kwa nyinyi ndio ambao mlifika katika kilele kile cha mlima. Hebu mmoja wenu tu awakilishe wengine namna ambavyo alisikia kufika katika kilele kile ambacho katika Biblia tunasikia Musa alifika kule na akapewa zile amri 10 huku akimsubiri wana wa Israeli kwa siku 40. Tuambie tu ulichosikia.
Kwa kweli nilijisikia amani sana, nilijisikia furaha. Ni kitu ambacho katika maisha yangu nitakisimulia siku zote, kwa sababu si rahisi kufika huo mlima, lakini sisi kwa neema ya Mungu tumefika na tumeona maajabu ambayo Mungu alimtendea Musa, na hayo yote yanatupa sisi nguvu, yanatuongezea imani, matumaini na mapendo. Basi tunamshukuru Mungu, tunasema Mungu asante.
Asante sana. La mwisho niliambia na mawili, la mwisho basi mwanamama mwingine kwa niaba ya wengine wote aweze kutuambia na kuwahamasisha wengine kwamba kwenda hija ni sehemu ya kujitakatifuza. Hebu wahamasishe wengine ili mwaka unaokuja basi tuje tuone idadi inakuwa kubwa zaidi kwa akina mama.
Duniani hapa tuko safarini, na kama tuko safarini, maisha ni hija, na hija maana yake ni kumrudia Mungu zaidi na kuwa karibu na Mungu zaidi, kubadilika, kurudi na kuwa wapya. Hivyo tunawakaribisha kina mama wote Wakatoliki, kina baba wote Wakatoliki, twende hija tukamrudie Mungu, tuone uso wa Mungu zaidi ndani ya nchi, nje ya nchi. Basi hija ni ibada kubwa na mabadiliko makubwa ya kiroho na kimwili.
Asante sana. Mimi nawashukuru wakina mama wote ambao mlikuwa pamoja na sisi, na sisi tulikuwepo pamoja nanyi. Kwa sababu tulikuwa tunaona namna ambavyo mnapita kwenye zile pyramids, mlipopita pita pale Nazareth. Mimi nilifurahi pale mlipofika katika ufufuo wa Lazaro. Baba, ilikuwa ni wapi? Pale kwenye ile kanisa la ufufuo wa Lazaro, Betania. Nilifurahi sana kusikia mpo pale, hata mlipofika pale mlima Nebo. Kwa mimi nilikuwa nafurahi kwa sababu kadiri nilivyokuwa nikitumia picha, mimi nilikuwa naisikia historia ndani ya Biblia inavyosikika katika kichwa changu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na niwatakie siku njema. Hivi sasa ni asubuhi, karibuni Tanzania mkapumzike.